Basi mtu wa Mungu, tunakukaribisha tena katika siku ya leo tena kwa ajili ya darasa hili maalum kabisa linalohusiana na ndoto na maana zake. Na kama ambavyo unajua ni kwamba tuko katika mwendelezo wa kutaka kujifunza na kujua umuhimu wa kuota ndoto. Wako watu ambao wanajiuliza, je, kitendo cha mtu kuota ndoto ni kitendo muhimu ama ni kitendo tu cha upuuzi ambacho kinatakiwa kipuuziwe pasipo kukitilia uzito wa namna yoyote? Kumbuka ya kwamba hii ni sehemu ya pili ya mwendelezo wa mafundisho haya ya kutambua ama kufahamu umuhimu wa mchakato mzima wa kuota ndoto. Katika sehemu ya kwanza nilizungumza kwamba ndoto ina umuhimu ama kitendo kile cha mwanadamu kuota ndoto za usiku kina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu ni wakati pekee ama ni tukio ambalo linaweza likatumika na Bwana Mungu katika kufunua makusudi yake kwa mwanadamu, iwe ni mtu binafsi, iwe ni makusudi ya Mungu kwa familia, iwe ni makusudi ya Mungu kwa habari ya taifa ama ufalme fulani, kwamba Mungu anaweza akafunua makusudi yake ama mpango wake wa uumbaji kwa mtu binafsi, kwa familia, kwa mji, kwa taifa ama ufalme kupitia ndoto. Na katika sehemu ya pili ninaenda kukuletea zaidi mwendelezo wa umuhimu wa kitendo cha kuota ndoto. Katika sehemu ya pili napenda ujue kwamba vile vile ndoto ni muhimu kwa sababu kupitia mlango wa ndoto ndipo mwanadamu anaweza akaisikia sauti ya Mungu kirahisi. Narudia tena, mlango wa ndoto huwa unatumika sana katika kumwezesha mwanadamu kusikia sauti ya neno la Mungu kirahisi. Mungu anapotaka kulituma neno kwa mwanadamu, neno ambalo litakuwa na mashiko kwa mwanadamu husika, litakuwa na mashiko katika familia, litakuwa na mashiko katika taifa, ama litakuwa na mashiko hata ikiwezekana kidunia. Njia rahisi ambayo Mungu huwa anaitumia kupenyeza lile neno lake ni kwa njia ya ndoto. Unaweza ukawa umelala usiku ukasikia sauti ya mtu usiyemuona akikupa maelekezo. Ama wakati mwingine sio tutasikia ile sauti, yawezekana ukaanza kuhojiana na yule mtu na ukaamka asubuhi usijue, leo kitu gani kimetokea, nimeota naongea na mtu. Kumbe usijue ya kwamba umekutana na sauti ya neno la Mungu. Ni mara nyingi sana Mungu amekuwa akinena na watu kupitia njozi za usiku. Ni mara chache sana Mungu anaweza akaongea na mtu akiwa hajalala na mtu akaisikia sauti. Na mara nyingi watu wa namna hiyo ni watu ambao wameitwa kwa watumishi wa Bwana, hususani watu ambao wameitwa katika wito wa kuwa manabii, ambao watu wa namna hiyo ni wachache sana, lakini wengi wao Mungu akitaka azungumze nao, iwe ni Muislamu, iwe ni Mkristo, iwe ni mpagani, ili mradi Mungu mwenyewe ameamua kwamba anataka kuzungumza na huyu mtu, basi atatumia lango la ndoto. Tukisoma katika maandiko matakatifu kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 33, Ayubu 33 kuanzia mstari ule wa 14, 15 na 16. Maandiko yanazungumza, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Mungu ananena. Kwa hiyo Mungu anaweza akazungumza mara ya kwanza mtu asijali, mara ya pili mtu asijali, asitie uzito kwa lugha nyingine. Kwa nini watu wengi wanashindwa kutia uzito pale ambapo Mungu amenena? Sababu ni kubwa tu, kwa sababu mara nyingi Mungu anapotaka kunena na mtu huwa ananena kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo unaamka asubuhi unapuuzia ndoto ile ambayo umesikia sauti ikizungumza nawe. Na ndio maana ukiendelea hapa ya kwamba Mungu hunena mara moja, mara ya pili, lakini mtu asijali. Ananena kwa njia gani? Mstari wa 15, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Maana yake nini? Unapokuwa uko kitandani umelala, uko katika hali ya usingizi mzito, Ayubu anasema ya kwamba ndipo Bwana huyafunua masikio ya watu.
Watu wengi masikio yao ya rohoni yanafunguliwa wakati wamelala. Watu wengi masikio yao ya rohoni ya kuweza kuisikia sauti ya rohoni, sauti ya neno la Mungu, huwa yanafunguliwa na Muumba wakati wamelala. Ni wachache sana upo hivi haujalala, alafu unasikia sauti inazungumza nawe, sauti ya mtu, kiumbe ambacho haukioni. Na kwa nini Mungu huwa anatumia wakati ambao mwanadamu amelala kuzungumza naye? Kwa sababu wakati ule angalau Mungu anaweza akakontrol ile hali ya hofu ya mwanadamu. Umeshawahi kujiuliza, labda uko tu sehemu mwenyewe sebuleni umetulia, ghafla ukasikia sauti inakupa maelekezo ya mtu usiyemuona, unaweza ukakimbia nyumbani kwako. Ile hali ya utulivu ya kusema ngoja nisikilize maelekezo hii sauti, unaweza usiwe nayo. Kwa hiyo Mungu ndio maana akitaka azungumze na mtu kwa njia rahisi, aidha anataka kumpa maelekezo fulani, aidha anataka kuzungumza naye kwa habari ya mustakabali wa maisha yake, atasubiri yule mtu amelala, ndipo Bwana Mungu atafungua masikio ya yule mtu na kuweza kuzungumza naye. Hata baba yetu wa imani Ibrahim mara kadhaa wa kadhaa aliweza kuisikia sauti ya Mungu akiwa amelala, na akiwa usingizini akaota ndoto, na kwenye ile ndoto Mungu akazungumza naye. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 15, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15, tukisoma kuanzia mstari wa kwanza, anasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akiwa amelala akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Mstari wa tatu, Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani kwangu ndiye mrithi wangu. Mstari wa nne, neno la Bwana likamjia Abraham usingizini likinena, huyu hatakulisi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kulisi. Tunaona hapa neno la Bwana limemjia baba yetu wa imani Abraham akiwa amelala, na Mungu akaanza kuzungumza na Abraham kwa habari ya uzao. Kumbuka wakati huo Abraham alikuwa na mtoto, Sara mke wake alikuwa ni tasa, lakini Mungu alipotaka kuzungumza kwa habari ya uzao ambao ulikuwa unakuja, Wakristo tunautambua ule uzao kama mwana wa ahadi Isaka. Mungu alizungumza naye kwa njia ya ndoto. Hivi unajua, unaweza kuwa umelala usiku, uko katika tabu na mahangaiko ya kupata jambo fulani, usiku ukasikia sauti inazungumza nawe ukiwa umelala, unaota ya kwamba hili jambo ambalo umeteseka limefikia mwisho, kwa maana unaenda kupata majibu ya hili jambo. Ukakurupuka kwenye ndoto, nimesikia sauti imezungumza nami, usijue ya kwamba ni sauti ya neno la Mungu. Narudia tena, ndoto hazina dini, ndoto hazina dhehebu, ndoto hazina kabila. Na Mungu anaweza akazungumza na mtu wa dini yoyote. Mungu anaweza akazungumza na mtu wa dhehebu lolote atakavyo yeye, na hakuna anayeweza kumuuliza unafanya nini. Binafsi, labda nikupe ushuhuda wangu tu. Binafsi mimi nilijua wito nilionao ya kwamba mimi ni mtume na nabii kupitia ndoto. Nilikuwa nimelala usiku, nikasikia sauti inazungumza nami kupitia lugha ya Kiingereza, na ile sauti ikaweka bayana ya kwamba mimi ni mtume na nabii. Kwa ujasiri wangu wa kuiambia dunia ya kwamba mimi ni mtume na nabii ni matokeo ya sauti ambayo nilisikia nikiwa nimelala. Na mara nyingi sana nimekuwa nikisikia sauti nikiwa nimelala ya kunipa maelekezo kadhaa wa kadhaa. Ukifuatilia katika chaneli yetu ya Kiingereza inayoitwa Apostle James On Air, ukienda kule utakuta kuna maneno ya unabii ambayo niliyazungumza mwezi wa pili kwa habari ya vita kati ya Israeli na Hamas. Nikazungumzia mapana ya nini kinaenda kutokea katika mustakabali wa vile vita, maamuzi na moyo wa Benjamin Netanyahu. Ukifuatilia kule kuna unabii ambao uko kwenye channel yetu ya Kiingereza ya Apostle James On Air, The Prophecy That Haunt Benjamin Netanyahu.
Search kwenye YouTube utakutana na huo unabii. Niliwezaje kupokea yale maelekezo ambayo yametimia kwa asilimia zote kama ambavyo niliweza kutabiri? Ni kwa sababu nilipata njozi, nikaisikia sauti ya neno la Mungu. Kwa hiyo ninakuombea na wewe mtu wa Mungu ambaye umekuwa ukiota ndoto, ukisikia sauti haujali, unapuuza. Ninakuomba ya kwamba rudi nyuma ukafuate maelekezo ya sauti ya neno ambalo ulisikia. Kwa sehemu kubwa sana yawezekana umepishana na mpango wa Bwana Mungu kwa sababu haukujali, kama ambavyo Ayubu anazungumza, mara moja Mungu unena, mara mbili unena, lakini mwanadamu hajali. Kwa nini mwanadamu hajali? Mwanadamu hajali kwa sababu anapuuzia ndoto. Kwa nini anapuuzia ndoto? Kwa sababu hajagundua umuhimu wa ndoto. Kwa hiyo ndoto ni kitu muhimu sana. Kwa kumalizia, kwa kukuambia kwamba kama utasikia sauti ukiwa umelala na sauti ikakujia kwa njia ya njozi, ni vyema ukajaribu kuangalia, je, ni sauti ya neno la Mungu ama ni sauti ya adui? Sio kila sauti of course ambayo utaisikia kwa njia ya ndoto ni sauti ambayo imetoka kwa Mungu. Inawezekana shetani vile vile amenena nawe, lakini at least unaelewa leo hii ya kwamba sauti ya neno la Mungu inaweza ikakujia kwa njia ya ndoto. Ninaomba ubarikiwe, ninaomba uwe na ujasiri, na wewe ambao umesahau ndoto, basi ninakuombea kwamba kumbukumbu zako zikarejee ili uweze kuangalia ni mambo gani yawezekana Bwana Mungu alinena nawe na wewe ukayapuzia. Leo hii maisha yako hayako kama vile ambavyo mpango wa Bwana Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo ulikuwako. Basi umebarikiwa sana mtu wa Mungu.